Sikiliza ndugu yangu, najua hunijui. Na kuomba ukae mbali na mke wangu. Na kuomba kaa mbali na Rita.
Lakini mimi sija.
Sikiliza. Katika maisha yako chezea vitu vyote, ila usije ukachezea mke wa mtu. Rita.
We Rita. We mshikaji ndo ambaye unampa jeuri mke wangu eh?
Ah. Huyu ni Alice.
Siwezi kurudi nyumbani. Mwanamke mshirikina kiasi hicho bwana. Ah. Yaani siamini kabisa. Siamini.
We Dani, wewe umekuja kulala hapa kwangu?
Mimi hapa nimekuja kulala. Yaani mwanangu, mimi ninachokiona ni bora nimrudie Juliana wangu. Aise, mimi na Juliana tuliishi vizuri sana. Tuliishi vizuri sana, kuja kuwa na shida ya aina yoyote, tulipendana, tulifanya kila kitu kizuri. Aise, mimi kumkosa Juliana tena kwenye maisha yangu siwezi. Lazima niishi na Juliana.
Kwani mke wangu ni nani hapa kati yenu sasa?
Alice, asante sana kwa kujitoa kwa ajili yangu.
Rita, mke wangu, nakuomba unisamehe.
Huoni kama naongea na mgeni wangu au?
Ah, shemeji sasa hizi.
Kwema shemeji.
Ah, vipi lakini Rita anaendelea?
Ah, of course, Rita anaendelea vizuri. Yuko vizuri. Yuko vizuri. Na hata mimi mwenyewe naendelea vizuri.
Ah, msalimie dada Rita.
Okay. Okay. No problem.
Haya basi tuwatakie jioni njema.
No problem. What's this?
Namrudia Juliana wangu. Tunakaa tunajenga maisha yetu vizuri kabisa, tunapanga mipango yetu ya ndoa safi kabisa. Na ninaamini wewe mwanangu, kwa sababu ni mshikaji wangu wa karibu, utakuwa pembeni yangu hapa wakati namchukua Juliana wangu. Safi. Wewe mwenyewe unajua Juliana mimi ananipenda na mimi nampenda. Kusema ukweli, I say mimi na Juliana tunapendana sana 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 Boazi, sana.
Kwa hiyo ndo umekuja kulala hapa.
Mimi najihifadhi leo hapa, kesho nitajua nini cha kufanya kwa ajili ya kumtafuta Juliana mpenzi wangu. Sawa?
We. Unaenda wapi?
Nenda uani.
Twende, naomba twende turudi.
Rita, sasa kule tena unarudi kufanya nini? Mimi nimeshaambia, wewe si umesikia pale mimi nimedanganya kwamba wewe ni Alice.
Mimi siwezi kwenda kulala. Mimi siwezi kwenda kulala John. Siwezi kwenda kulala, naomba twende turudi pale.
Rita, yule ni mume wako, mimi utanisababishia matatizo. Mimi nitakuja kupata matatizo.
Hivi wewe unajua kabisa yule mwanamke ndo anaharibu ndoa yangu au umesahau? Twende.
Rita. Rita, hii ndoa yako ujue.
Twende, mimi najua cha kufanya. Twende.
Wewe mtu anakuja kukuuliza vitu ambavyo kama lakini mbona kama mwisho wa siku lazima maisha yaendelee. Aha.
Shemeji, samahani,
Ah, no, bila shaka kuwa huru, niulize unachojisikia.
sijamuona Rita muda mrefu. Rita yuko wapi?
Ah, yule mwanamke ni mpumbavu, hana hata akili,
Kufanya nini?
Sikujisaidia.
We Dani. We ngoja kwanza bwana. We vipi?
Boazi vipi? Hebu
Ah, ngoja Dani, ngoja. Ngoja. Wewe umetokea wapi?
nyumbani.
Kwako hakuna choo baba, hapa uingii.
Boazi, hebu acha maswali yako bwana.
Wewe si umeoa? Ngoja kwanza, wewe si umeoa baba? Wewe si uko unanitambia umeoa? Mimi sijaoa, mimi siwezi kufanya huo usafi.
Boazi, hebu acha bwana hizo habari bwana. Mpishe bwana nikajisaidie bwana.
Mimi hapa nishasema nenda kwako. Usiniambie masuala ya utoto huko kwangu. Wewe vipi wewe?
Boazi. Hebu acha masiara yako bwana. Hebu acha bwana hizo habari mshinga.
Ngoja. Mimi sina masiara. Sawa? Hapa hauingii.
lakini siwezi kukuzungumzia chochote juu kwa juu. Samahani, njoeni mkae, alafu nikwambie kwa nini yule mwanamke ni mpumbavu. Mhudumu
Hey! Mhudumu wa nini? Ukitaka kuwaagizia hawa kinywaji, iwe kwa bili yako.
Kumbe we Doli una roho mbaya sana wewe,
Lakini si tupo sawa.
eh? Nisameheni mimi, nisameheni mimi. Kwanza niwapongeze sana shemeji kwa jinsi gani ambavyo mapenzi yenu yanavyoenda. Of course mnapendana kweli.
He? Uko serious mwanangu?
Ndio nakwambia. Yaani na usiwe ushikaji tu. Usiwe tu ushikaji. Wewe nenda huko. Nenda tu huko kwako kajisaidie. Kama hutaki kujisaidia kwako kuna vipori vingi huko nje, nenda kajisaidie.
Boazi, nakwambia ukweli. Hutokuja kuniona nimekuja hapa kwako. Nimekanyaga tena mguu huu kuleta hapa kwako. Unioni Siji.
Ndio vizuri.
Ndio vizuri eh?
Ndio vizuri.
Poa. Hutokuja kuona huu mguu umekuja hapa kwako. Nakwambia ukweli. Hey.
Kwani lazima huu vipi jamani huyu? Ana matatizo gani huyu?
Poa mwanangu.
Mungu awatangulie kwenye mahusiano yenu. Lakini mimi Rita amenilaza nje. Rita amenilaza nje. Anasema kwamba mimi nimelala kwa huyu Dorin huyu. Lakini mimi sijalala kwa Dorin. Mimi nimelala uswahilini kwa Masela huko ndipo ambapo nilipolala. Huyu Dorin nilienda nyumbani kwake kuhitaji msaada anipe pesa ili niweze kulala hoteli. Yeah, ndio mkweli, ndio mkweli, na wala msinione mimi ni mtu wa ajabu. Huyu Dorin huyu sio mwanamke.
Lengo langu la kumuoa Naomi naomba litimie, ili niweze kutawala hii nyumba pamoja na mali za Mr. Andrew. Kikwazo chochote ambacho kitazuia ndoa yangu mimi na Naomi naomba kitoke.
Baba, tunaomba tuitupe baraka zako kwa sababu Mimi na Adrian tunaamini kwamba tutakuwa na familia bora na tutakupa furaha pia.
Lakini nyinyi si nimewalea kama ndugu.
Hapana baba.
Sisi sio ndugu.
Sisi sio ndugu.
Wewe ni shetani. Wewe ndio umefanya mpaka mimi ndoa yangu inayumba. Ndio iko hivyo. Ila mimi nampenda mke wangu Rita.
Oya.
Nini?
Kwa hiyo umewaita hawa watu ili unidhalilishe?
Ah, no, si kwamba nakudhalilisha.
Kumbe ni nini unafanya hiki?
Hapana. Si kwamba nakudhalilisha Dori, nasema ukweli. We si mwanamke.
Baba. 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 Baba.
Kuna nini?
Baba.
Hey.
Adrian ni mchawi. Anaturoga. Anaturoga baba. Twende ukaone chumbani kwake.
Wapi?
Twende ukaone kule chumbani kwake. Anafanya vitu vya kuogopesha sana.
Wewe tangu umeingia kwenye maisha yangu mimi, ndoa yangu mimi imeyumba. Yes, naongea ukweli. Wewe ndio umenifanya mimi ndoa yangu iyumbe. Nagombana na mke wangu. Wewe si mwanamke. Na wewe Dori, nikwambie kitu kimoja. Haki ya Mungu na hapa Mungu wangu. Mimi nimekuja kuomba msaada kwako kwa sababu rafiki yangu Lazaro hayupo.
Kikwazo chochote kitakachotokea kuzuia ndoa yangu na Naomi, naomba kitoke. Lengo langu la kumwoa Naomi pamoja na kutawala nyumba na mali zote za Mr. Andrew, naomba litimie. Kikwazo chochote kitakachojitokeza kuzuia ndoa yangu na Naomi, naomba kitoke. Lengo langu la kumwoa Naomi pamoja na kutawala nyumba na mali zote za Mr. Andrew.
Lakini huyu Lazaro angekuwepo, mimi singekuja kuomba msaada kwako, kwa sababu chanzo cha ndoa yangu kuharibika ni wewe. Yaani naongea ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Unamuona huyo mwanamke katika watu ambao nawachukia, mimi namchukia sana huyu mwanamke. Huyu Dori ni kahaba, huyu Dori ni mwizi. Wewe una roho chafu. Ukitaka kujua kama huyu ana roho chafu, kitu kimoja.
Katika sharti ambalo ukiliharibu utakuwa umeharibu kila kitu, ni kuhusiana na huo mshumaa. Na wakati unaanza kunuia, kitu chochote kikiingia wakati unanuia, usikatishe. Ukikatisha utakuwa umeharibu kila kitu.
Sawa mzee.
Kijana, utaweza?
Ndio nitaweza mzee.
Akuuliza kweli utaweza kijana?
Kabisa mzee, nitaweza.
Huyo alikuja nyumbani kwangu akasema anataka pesa matumizi 200,000.
Nimetoka hapo nimeingia chumbani, kachukua t-shirt iliyonunuliwa mpya na mke wangu Rita, kaondoka nayo. Ulifaidi nini? Ulifaidi nini wewe? Unafurahi kunigombanisha na mke wangu? Mungu atakulipia hapa hapa duniani. Mimi nakuchukia kuliko watu wote, na najua plani zako ambazo wewe unataka kuzifanya juu yangu.
Lengo langu la kumwoa Naomi pamoja na kutawala mali zote za Mr. Andrew naomba litimie. Kikwazo chochote kitakachozuia ndoa yangu mimi na Naomi naomba kitoke. Lengo langu la kumwoa Naomi pamoja na kutawala mali zote za Mr. Andrew naomba litimie. Kikwazo chochote kitakachojitokeza kuzuia ndoa yangu mimi na Naomi naomba kitoke.
Elewa. Nenda mwana kwenda, nenda wewe. Nenda nguruwe pita. Nenda. Umenifunza kunywa pombe, nilikuwa sio mlevi. Nenda mwana kwenda. Shemeji, samahani nimeongea maneno ambayo of course hata wewe kidogo yamekuumiza, ila mapenzi yaani.
Sasa shemeji, sasa wewe hapa ulikuja kufanya nini?
Mimi shemeji, kilichonileta hapa mimi baada ya kumkosa Lazaro, rafiki yangu kipenzi Lazaro, sijawahi kuwa na rafiki mkweli kama huyo Lazaro. Baada ya kumkosa nikasema ngoja niende kwa Dolin.
Ukuu wa giza wote, naomba vyote vile ninavyovihitaji naomba nipate, iwe kwa kuiba, kwa kupewa. Wakuu wa giza, naomba mnisaidie nitawale.
Nimeenda kwa Dolin, lakini lengo langu kubwa nahitaji Dolin azime hela niende nikalale loji. Dolin nilikuwa najua lengo lake ni nini. Lengo la Dolin alikuwa anataka mimi nilale kwake na nile kwake mpaka chakula nikakataa. Ndio maana tumekuja hadi hapa, kwa sababu mimi lengo lake nilikuwa nishalijua. Ndio maana mimi nikaamua kumleta huku, kwa sababu mimi na akili. Umenisikia brother? Shemeji, natamani siku zirudi nyuma nifute makosa yote ambayo nilomkosea Rita.
Najua unanibishia tu kuhusiana na Adrian, lakini Adrian sio mtu mzuri kabisa. Nimemkuta huko kwenye chumba cha kufulia anaweka nguo zetu, eti anasema kwamba amepata biashara ya nguo, anataka apeleke nguo zetu kama sample, kitu ambacho mimi najua sio kweli. Yule Adrian ni mshirikina,